Shakara. Unajua kwa nini watu sasa hivi wanayumbishwa na nabii nyingi zinazotokea huku duniani? Huyu anasema hivi, huyu amesema hivi, na watu wamefika mahali wengine wanakata tamaa na kuendelea na safari ya maombi, na wengine wanakata tamaa wanasema acha tuache bana. Sasa Mungu anatuchanganya. Mungu hakuchanganyi, ila wewe ndio unajichanganya na kuchanganyikiwa, na utachanganyikiwa kweli usipojua Mungu alitangulia kunena nini na Mungu wakati anafanya kazi gani, utachanganyikiwa. Nimeonyeshwa nuru kali leo kwenye taifa, nimeonyeshwa nuru kali kwenye kanisa la Mungu. Nimeona jeshi la malaika likishuka kutoka juu. Aisee, sijaiona hicho kitu. Niliona malango ya nchi yakianza kufungwa, malango ya uharibifu. Maana Yesu aliniambia sasa taifa hili, ile sana ambayo nimekuwa nikiisema na kulitenga nilivyolitenga tangu zamani, lilibebe kusudi, imetimia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nawasalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu wa milele. Tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo kwa kweli uaminifu wa Mungu ni mkubwa ndani yetu na kwa kanisa na kwa taifa, kama ambavyo amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kazi mnaoifanya Watanzania au watu wa Mungu kupitia hii kazi ni kubwa, ni kubwa sana. Watu wanaozidi kumuona Yesu, mimi sijawahi ona hivi vitu, sijawahi ona. Ndio maana vita ni kubwa, ni kubwa sana. Kwa hiyo usipoangalia unaweza ukashangaa unaachia. Lakini tunamtukuza Bwana Yesu. Ninamshukuru Mungu sana kwa sapoti ambayo mnaifanya. Mtashangaa Yesu atakapoanza kujibu fadhili zake, ile neema yake, unashangaa na unapewa na huyu anapewa. Yaani utashangaa tu mambo yako yanaanza kwenda. Mimi nakwambia, nasema hivi, yani wanaosapoti wakati, yani wanaotoa sadaka wakati huu kwa ajili ya kazi hii niliyopewa majira haya, mtu bila kusitasita au kujiuliza, utashangaa mambo yako yanakwenda. Utashangaa sana. Kwa sababu Bwana mimi ameshaniahidi kwamba kila atakaye husika. Kwa namshukuru Mungu sana kwa rehema zake anazotupa. Mpaka sasa hivi tumeshachapisha vipeperushi 9,000. Kwa hiyo bado peperushi 11,000. Juzi niliwaambia vimebaki 16. Kwa hiyo angalia, tumebakiza 11. Kwa hiyo tujitieni nguvu tumalizie na hivi. Jana mimi tangu juzi nilikuwa Tarime, nimepeleka, kuna mchungaji mmoja alikuwa ananishuhudia, ananiambia nilipompa hiki kipeperushi akakisoma. Alikisoma tu juu juu, alafu akakiacha. Sasa alikuwa ananishuhudia, alikuwa anasema usiku ilipofika saa 4 Akasikia mzigo mkubwa wa kusoma upya hiki kipeperushi. Akasema akakifunua. Anasema alipoanza kusoma tu akaona machozi yakaanza kutoka kwenye macho yake. Anasema akaanza kusoma. Sasa akawa anashuhudia, anasema kwamba kila alipokuwa anasoma akawa anamuona, yani anamuona Bwana Yesu ndo anatokezea, yani picha yake, yani picha ya Bwana Yesu ikawa inatokezea kwenye hiki kipeperushi. Anasema ameomba, amelia, hajawahi lia. Unasikia? Sasa alikuwa ananiambia, mtumishi, nahitaji vipeperushi 500. Kwanza niligawia kanisa langu, kanisa lake maana yake, halafu avisambaze na kwa wachungaji wote walio katika mji huo, mji wa Tarime, mkoa wa Mara. Anasema kumbe hiki kitabu kina umuhimu mkubwa namna hii. Yaani alikuwa ananiambia, anasema yani kumbe yani mpaka anashindwa kuongea, yani analia, anasema mtumishi, Mungu akubariki sana kwa kumsikia Mungu kuandika hili neno. Akasema ikiwa limewafikia watu hili neno, akasema naamini nilivyosikia mimi na kupokea na kuona na kufunuliwa nilivyofunuliwa. Anasema naamini wengi sana wamekutana na Mungu kupitia hiki kipeperushi. Nikamwambia tuzidi kuomba tu. Kwa hiyo watu wa Mungu, kanisa la Mungu, taifa la Mungu, nasema hivi, kazi mnayoifanya ya kusababisha hili neno liende nchi nzima ni kazi ambayo mmeifanya au mnaendelea kuifanya. Tulipaswa tuifanye miaka 20 ndo tulete hiki ambacho leo Mungu anajitokeza kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nazidi kuwahimiza tusichoke. Kwa hiyo ukipiga hesabu vipeperushi 11,000 vilivyobaki, unaweza ukaelewa hesabu yake ni shilingi ngapi, yaani gharama yake ni shilingi ngapi. Ndiyo tunaohitaji kwa gharama ya shilingi 1500 ukatengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo bado naendelea kuwaomba mchango wenu wa kuvichapisha sasa, kwa sababu uhitaji umeanza kuwa mkubwa. Yaani mimi nilivyokuwa nategemea sivyo ndivyo ambavyo sasa matokeo yake yanaonekana. Yanaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mchungaji mmoja ni mwenyekiti wa CPCT mkoa wa Geita kule Katoro. Alinipigia simu leo akaniambia alipata hicho kipeperushi. Sijatuma, yani huko Katoro mimi sijatuma kipeperushi, ila tu vilienda Geita. Kwa hiyo kuna watu akasema alikabeba haka akaenda nako Katoro. Alipofika Katoro, kumbe huyo mtu anasali kwenye kanisa la huyo kiongozi. Akaenda akamkabidhi. Alipokasoma, alikuwa ananishuhudia ananiambia, yani aliposoma tu Yesu akamwambia hivi, kusanya watumishi wote unawaongoza katika mji huu wa Katoro walio chini yako wewe kama kiongozi, uitishe kongamano la maombi. Alikuwa ananishuhudia ananiambia, wakati sasa hivi tunasubiri tuna viongozi wengine, muda huu tutataka kukaa kikao tupangile na kujadili. Yaani hebu fikiria wana wa Mungu, mimi nashindwa kuongea, yani nahisi kama machozi yananilenga. Kwa hiyo tusapoti tena, tumalizie kazi yetu. Tuliambiwa 20,000, sasa tumebakiza 11. Kwa hiyo kwa neema anayowajalia Yesu, basi tunaweza tukafika tarehe 25 tumeshamaliza.
Kama ambavyo Bwana ametuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Unakaribishwa sana, namba ziko hapo za kutusapoti. Kwa hizo ni shuhuda chache za kukutia moyo kwamba tunasikilizwa mbinguni, tunasikiwa, Mungu anajibu. Nimeonyeshwa nuru kali leo kwenye taifa, nimeonyeshwa nuru kali kwenye kanisa la Mungu. Nimeona jeshi la malaika likishuka kutoka juu. I say, sijaiona hicho kitu. Niliona malango ya nchi yakianza kufungwa, malango ya uharibifu. Maana Yesu aliniambia sasa taifa hili, ile sana ambayo nimekuwa nikiisema na kulitenga nilivyolitenga tangu zamani, lilibebe kusudi, imetimia. Kwa hiyo liko tumaini kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimejaribu tu kushuhudia hayo machache machache, lakini nitakuja kabisa nishuhudie, labda tutakapomaliza kusambaza, nitakuletea shuhuda na sauti za watumishi kutoka mikoa tofauti tofauti. Nitakusikizisha kwenye simu, nitaziweka kama wataniruhusu, uwasikie wewe kwa masikio yako jinsi wanavyoshuhudia. Sije ukasema Malendeja anatushawishi tu ili tumpe hela. Nitakuletea hizo sauti ili uamini kwamba kazi uliyoifanya pamoja na mimi ni kubwa, ni kubwa, na unaendelea kufanya kazi pamoja na mimi kwa maombi yako, kwa sadaka yako, ili hiki peperushi kizidi kwenda na kuenea. I say, Bwana aliniambia hivi usiku wa leo, nikiwa Tarime, nimelala usiku baada ya kumaliza maombi, akaniambia sasa kazaneni sana, mtakapokazana sana kunisogelea na kunitafuta na kuniomba na kusambaza hiki kitabu jinsi mlivyojitoa, akaniambia naenda kuiondoa mbingu ya shaba juu ya anga la Tanzania ili mvua inyeshe kila mahali. Akasema mtakavyofanya hivyo, akaniambia kila atakayenyosha mkono, akaniambia kila aliyenyosha mkono hataingia kwenye njaa. Nakwambia, amesema hivi, narudia tena alichosisitiza. Amesema tutakapokazana kumsogelea, kadri tunavyolisikia neno, kumsogelea, kuomba, kumtafuta na kufuata yale anayoyataka, amesema hivi, anaenda kuiondoa mbingu ya shaba iliyokuwa imetandazwa. Ndio nikaona wale ile jeshi la malaika limetanda kule juu. Akaniambia hawa ni malaika wanasubiri uikamilishe kazi ya vipeperushi nchi nzima, ili mbingu ya shaba iondolewe na yenyewe, ili mvua iruhusiwe kunyesha nchi nzima. Kwa hiyo ndugu zangu, tunayo kazi ya kukamilisha hii. Kwa malaika wanatusubiri kule angani ili tukamilishe tu hii kazi tuliyoagizwa na Bwana, halafu ile mbingu ya shaba iondolewe. Nini maana nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, ili utakalolifunga duniani litafungwa mbinguni, na lile utakalolifungua mbinguni litafunguliwa, na lile utakalolifungua duniani litafunguliwa mbinguni. Yesu alisema haya maneno akiwa anamwambia Petro. Nini maana au funguo za ufalme zikoje? Funguo za ufalme zikoje alizozisema Yesu wakati anaongea na Petro kwamba nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, ili kila utakalolifungua duniani litafunguliwa mbinguni, na lile utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nini maana yake? Sasa leo utajua maana yake, nini maana hizo funguo, halafu ni aina gani ya hizo funguo ambazo Yesu alimpa Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivi, nini maana ya funguo au funguo za ufalme wa mbinguni zikoje? Kwa sababu watu tunajua funguo. Nimeona funguo za ufalme wa mbinguni. Najua watu wengi sana wameonaga maono haya wakikabidhiwa funguo za ufalme wa mbinguni. Sasa hizo funguo zikoje na ni za aina gani? Haleluya. Ni za aina gani hizo funguo? Hizo funguo. Hizo funguo ni za aina gani? Halafu mwanadamu au Yesu aliposema nitakupa funguo za ufalme. Kwa hiyo kila mtu anayemwendea Yesu lazima apewe zile funguo. Zile funguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nataka nianzie hapa. Mathayo 16. Mathayo 16. Kwa sababu hizi funguo zimepotea au watu wameziondoa ndani yao. Kwa sababu Petro alipoambiwa nitakupa, hakukabidhiwa mkononi na Yesu. Jambo la pili, wala hakuambiwa ni aina gani ya funguo hizo anazopewa. Tatu, na anapaswa kuzitumiaje anapofunga yaliyoko duniani ili walioko mbinguni washirikiane naye kufunga. Halafu au anapoyafungua yaliyoko duniani ili nako mbinguni washirikiane naye kufungua aliyoyafungua. Sasa Yesu hakumwambia ni aina gani za hizo funguo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Zile funguo zina kibebeo chake. Zile funguo, ndio maana funguo za milango zina kibebeo chake. Unaweza ukakuta ziko kwenye ringi lake, au ziko kwenye kipochi, au ziko kwenye kinani chake, chochote kile kitakacho mtu atakavyoona kudesign kuziweka zile funguo. Kwa hiyo zina kibebeo chake. Kwa hiyo funguo za ufalme wa mbinguni nazo zina kibebeo chake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla hatujaenda kwenye hicho kibebeo chake ni kipi, mimi nataka tuone aina ya hizo funguo, kwa sababu watu inawatesa, maana zikiondoka zile funguo ni lazima unaweza ukayumbishwa na kila aina ya elimu itakayoinuka, ukapotea, ukashindwa kumwamini Yesu alichokisema kwa kile ulichokisikia muda huo. Kwa hiyo ukashangaa imeinuka elimu nyingine, au ikainuka kabisa hata kwa mchungaji wako unayemwamini, au kwa nabii wako, au kwa askofu wako unayemwamini kabisa, ukasikia kabisa amesema jambo, au akakwambia kuanzia leo Mungu amekukataa, utafanyeje? Halafu huku nyuma Mungu alishakwambia nimekuandaa kwa ajili ya kusudi langu la siku za mwisho ili unitumikie. Halafu nikatokea mimi nikakwambia Mungu ananiambia kuanzia leo amekukataa kwa sababu ya njia zako. Kwa hiyo Yesu aliposema nitakupa funguo, ni kujua kwanza Yesu ni nani na ana tabia gani na yukoje. Unanisikia ninachokisema? Nasema hivi, ngoja tusome hapa. Mimi nataka tuone, au Roho wa Mungu anataka tuone aina ya funguo hizo funguo, maana Yesu alikuwa anayasema, maana Roho alikuwa hajaja, kwa hiyo alikuwa hayafungui, kwa hiyo alikuwa ni mafumbo. Kwa hiyo wakati anasema nitakupa funguo, yalikuwa ni mafumbo. Kwa hiyo Roho alipokuja ndo anaanza kuyafumbua hayo mafumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 16 mstari wa 13 unasema hivi: basi Yesu akaenda zake pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. 17. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na malango ya kuzimu hayatalishinda. 19. Nami nitakupa wewe Funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mstari wa 20 anasema, ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini Yesu hakumpa moja kwa moja Petro zile funguo? Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa nini hakumuonyesha habari za kanisa kujengwa juu ya mwamba kabla hajamuuliza swali? Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, kwa nini Yesu alipotaka kumpa funguo za ufalme wa mbinguni ili azitumie kufanya lolote analoliona duniani kulishughulikia limpe matokeo, kwa nini hakumpa moja kwa moja mpaka aliwaingiza kwenye mtihani? Bwana Yesu asifiwe. Maana aliwauliza kule nje watu wanasema mimi ni nani? Sasa wakamwambia kule nje hawakujui maana yake, kwa sababu walioko nje walikuwa wanamshakia Yesu kwamba ni mmoja wapo wa manabii wa kale wa kina nani, wakawa wanatajwa majina yao.
Sasa akawageukia na wao.
Akawauliza, ninyi mwasema kuwa mimi ni nani? Halafu Petro akasema hivi, wewe ndiwe Kristo. Sangalie, aliposema wewe ndiwe Kristo, Yesu akaja hivi, mwenye mwili na damu ni ngumu kunijua mimi kuwa ndiye. Narudia, nasema hivi kwa sababu alitaka walioko nje wamjue ili awasaidie. Walioko nje hawakujua kuwa yeye ni nani, kwa hiyo wakabaki kwenye lile giza. Inasema hivi, hawakujua kuwa Yesu ndiye Kristo. Kwa hiyo akawaacha kwenye lile giza kwanza. Halafu alipowauliza wanafunzi wake, wakamwambia wewe ndiye Kristo. Akasema hivi, damu na nyama havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliyoko mbinguni. Maana yake nini? Maana yake ni hivi, mtu mwenye ufahamu wa kibinadamu hana uwezo wa kunitambua mpaka awe na ufahamu wa mbinguni uingizwe ndani yake, ndo aweze kunitambua mimi ni nani. Na nisikie nachokisema. Nasema hivi, narudia tena, alipomwambia Watu wanajua kuwa mimi ni nani. Wanafunzi wakaonyesha watu hawajui Yesu ni nani, wakabaki kwenye lile giza, wakabaki kwenye lile giza. Halafu wao walipopatia huo mtihani, akaonyesha kwamba hakuna mwanadamu mwenye ufahamu wa kibinadamu anayeweza kunifahamu pasipo ufahamu wa Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, akaonyesha hivi, hakuna mwanadamu anayeweza kujua ni kazi gani Yesu huwa anafanya na mtu bila kuwa na ufahamu wa Mungu ndani yake. Jambo la tatu, Yesu akaonyesha hivi, mwanadamu akikoswa maarifa ya Mungu au ufahamu wa Mungu, anaweza akaangamia na Yesu akiwa mtaani au akiwa naye kanisani. Watu hawajanisikia. Halo? Yesu alisema hivi, siku za mwisho kutainuka makristo wengi wa uongo, nao watadanganya wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wanadanganywa? Hujanielewa? Ngoja nije hapa ili unielewe vizuri, mwana wa Mungu, ili unielewe vizuri. Biblia inasema Hosea sura ya 4, sura ya 4 mstari wa kwanza nasema hivi, walakini lisikieni neno la Bwana enyi wana wa Israeli, kwa maana Bwana ana mateto nao wakaao katika nchi, kwa sababu hapana kweli wala fadhili wala kumjua Mungu katika nchi. Hapana neno ila kuapa kwa uongo na kuvunja ahadi na kuua na kuiba na kuzini, huruka mpaka na damu, hugusana na damu. Kwa ajili ya hayo nchi itaomboleza, na kila mtu akaae ndani yake atazoofika pamoja na wanyama wa kondeni na ndege wa angani, na naam samaki wa baharini pia wataondolewa. 4. Walakini asishindane na mtu, walakini asishindane na mtu wala mtu asikemee, maana watu wako ni kama watu wao washindanao na kuhani. Na wewe utajikwaa wakati wa mchana, na nabii naye atajikwaa pamoja nawe wakati wa usiku, nami nitamwangamiza mama yako. Halafu 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukoswa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe, nimekukataa wewe, usiwe kuhani wangu, usiwe Usiwe kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anaonyesha jinsi ambavyo nchi, watu kwenye shida walioingia. Kwa hiyo anaonyesha hivi, kilichowaingiza ni kukosa maarifa. Unanisikia ninachosema? Anasema hivi, watu wake ni watu wake, ila hawana maarifa. Kazi ya hayo maarifa ni nini? Ili uelewe kwa nini Yesu alimwambia nakupa ufunguo. Na ndio maana kwa nini alianza kuwauliza swali. Maana yake alikuwa anataka kujua uwezo wa kumjua Mungu au wa kumjua Yesu ni nani, na anafanya kazi gani, na ana tabia gani, na yukoje. Anapokuwa amefahamika kwa mtu, yani kwamba anapokuwa mtu amemfahamu huyo Yesu, anakuwa yuko kwenye mfumo wa aina gani katika uelewa wake kuhusu Yesu anapoishi au anapoenenda. Sasa hapa anaonyesha hivi, ni watu wake ila hawana maarifa. Kwa hiyo kilichowaangamiza si kwa sababu hawamjui Mungu, kilichowaangamiza ni kwa sababu maarifa yameondoka. Sasa haya maarifa ni nini na kazi yake ni ipi? Ndio nataka tujue hapo, ili wewe ujitafasiri. Je, bado yako ndani yako au huo ufunguo uko ndani yako? Kwa sababu Yesu alichotaka kujua kwanza, watu wanasema yeye ni nani. Kwa hiyo kama kwa kina Petro wangejibu kwamba watu wanasema wewe ndiye Kristo, angejidhihirisha kwao na angewasaidia. Lakini waliposhindwa kujua kwamba Yesu ni nani, akawaacha kwenye lile giza. Akasema basi, ndio maana unaona akawazuia wanafunzi wake, akamwambia basi msiwaambie mpaka nitakapoenda msalabani, ili sasa watu wautazame msalaba, ili kwamba kila atakayeuona msalaba huo akanionapo mimi ndo ataokolewa. Ndo sasa ataamini kwamba hakika huyu ndiye mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu alipomwambia Petro, damu na nyama havikukufunulia, alimaanisha ufahamu wa kibinadamu usivyokuwa na uwezo wa kutafasiri kila ambacho anakiona mbele yake. Nasema hivi, Yesu alichoonyesha, ndio maana akawapima uwezo wao wa uelewa, halafu na uwezo wa uelewa walioko mtaani ukoje. Kwa Yesu alipomwambia damu na nyama, maana yake alikuwa anapima uwezo wa kutafasiri mambo ya kimungu yaliyoinuka, au alikuwa na uwezo, alikuwa anaonyesha Uwezo wa kutafasiri mambo yaliyokuinukia au uliyoyasikia yaliyo kinyume na wewe, au uliyoyasikia yakitafasiriwa kinyume na jinsi unavyotazamia au unavyotegemea au unavyokusudia kwenye eneo husika. Kwa hiyo Yesu aliposema bali Baba yangu wa mbinguni, maana yake Baba yangu wa mbinguni ndiye aliyekupa ufahamu wa kunifahamu mimi kuwa ndiye Kristo. Nasema hivi, Hosea imesema watu hawa wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kilichopotea, watu wakapotea, ni maarifa kupotea. Kwa hiyo sasa kilichowapoteza watu wale waliokuwa wanamsema Yesu kuwa ni Elia, kiliwapoteza kukosa ufahamu wa Mungu au maarifa ya Mungu, yakapotea ndani yao na wao wakapotea mpaka Yesu akafa, hawamjui. Unanisikia ninachokisema? Sasa ngoja nihame hapo, ngoja nirudi huku kwa Petro, unaweza ukaelewa. Sasa siku ile nilikwambia hivi, Yesu aliposema malango ya kuzimu alimaanisha ufahamu au maarifa ya Mungu ndani ya mtu. Ufahamu, nilisema hivi, ni malango ya Mungu yaliyo mema yenye kukufanya usimame daima katika njia sahihi ya Mungu na kumuona Kristo kila siku ukiwa na huo ufahamu na maarifa hayo. Halafu jambo la pili, aliposema malango ya kuzimu, nikakuonyesha hivi, alimaanisha maarifa na fahamu za giza zitakazoinuka katika siku hizi za mwisho ili kulimeza kanisa kwa maarifa hayo likaangushwa. Bwana Yesu nisaidie. Ngoja nirudie. Mungu alimwambia Danieli, siku za mwisho maarifa yataongezeka. Kwa hiyo yatakapoongezeka, angalia kazi yake ni hii hapa. Halafu nikuonyeshe yule aliyejitukuza aliwaangushaje. Danieli sura ya 12. Danieli sura ya 12 ule mstari wa kwanza unasema hivi: wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Tena wengi na wa hao waliolala katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na wa hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Lakini wewe, e Danieli, yafunge maneno haya, ukatie muhuri kitabu hiki hata wakati wa mwisho. Wengi watakwenda mbio huko na huko, maarifa yataongezeka. Sasa angalia kazi ya hayo maarifa. Maarifa yatakapoongezeka, namba moja, watu watakuwa na maarifa mengi, lakini sio ya Mungu ndani yao. Nasema hivi, tutapaona huku baadaye, ili unipate, nimekuonyesha hivi nini maana ya hizo funguo za ufalme wa mbinguni. Maana lazima uwe nazo, yaani hizo ni lazima, ni lazima. Ukishajua tu kwamba huyu wewe ndiwe Kristo, yani kwamba huyu ndiye Kristo, yani kwamba ukishamjua Yesu tu unapewa hizo funguo za ufalme wa mbinguni, ili uwe unafungua kile unalotaka na uwe unafunga kile unaloliona. Sasa mimi nataka kuonyesha, je, bado zipo? Bado zipo. Kwa lazima tupite kwanza huku ili uelewe kwa upana zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Danieli kwamba siku za mwisho kutakuweko nyakati maarifa yataongezeka. Halafu baada ya kuongezeka nini kitafuata? Ni hiki. Ndipo mimi Danieli nikatazama, na kumbe walisimama wengine wawili, mmoja ukingoni mwa mto upande huu na mmoja ukingoni mwa mto upande wa pili. Na mmoja akamuuliza yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, je, itakuwa muda wa miaka mingapi hata mwisho wa mambo haya ya ajabu? Nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto hapo aliposimama, alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati tena, watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watu watakatifu, ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa. Mstari wa 8. Nami nikasikia, lakini sikuelewa. Ndipo nikasikia, e Bwana. Ndipo nikasema, e Bwana Mungu, e Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje? 9. Akaangalia alivyoambiwa. Akasema, enenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Sasa angalia huo wakati wa mwisho, kipi kinakuweko katika huo wakati wa mwisho? Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu uone Yesu alipokuja sasa, anasema nimekupa funguo. Nimekupa funguo. Ni zipi hizo? Utazielewa hapa, kwa sababu Danieli aliyokuwa anafunuliwa ndio haya ambayo sasa tumo kwa sasa hivi, ndio haya nayoyasoma hapa. Nguvu za kanisa zimeondolewa, hazipo. Kanisa limekuwa dhaifu, limekuwa vuguvugu, limekuwa baridi, halina nguvu tena za Mungu. Zimebaki kwa ishara hapa na pale na kule, basi za kuwasaidia watu, zile nguvu. Sasa Mungu, huu ndio wakati wake wa kuzifunua. Sasa anatafuta watu, anakutafuta wewe, Anamtafuta na yule, anamtafuta na yule kule. Halafu akasema nimejitengea taifa la Tanzania, ndilo nitaliwekezea kwanza, halafu niyafuate mataifa mengine, watu wapate kuzijua nguvu zangu. Swali, walioko kwenye taifa la Mungu, kwenye taifa la Tanzania, je, wanaelewa kwamba Mungu alikwisha kulitenga kabla wewe Mtanzania hujawepo? Unaelewa hilo? Mbili, unaelewa kwamba huu ndio wakati wake? Tatu, unajijua kuwa kwamba wewe ndio unaotafutwa kwa wakati huu ili hizo nguvu zirudishwe. Harabushakarasi. Angalia ule mstari wa 9, mstari wa 10 unasema hivi, wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika. Hizo siku za mwisho wengi watajifanya, wengi watajitakasa na kujifanya. Angalia, huu ndio huu wakati. Lakini cheki, angalia sasa wanavyomtafuta. Wanamtafutaje? Wanamtafutaje? Wanapojitakasa wanajitakasaje? Ndio maana unaona watu wengi sana wanajitakasa wakiambiwa ukitaka jambo fulani lisimame ni mpaka ufanye hivi. Kwa hiyo watu wameachwa kuwa maskini na Yesu hawakuwa naye. Nasema hivi, yani kwamba adui ametuataki akatu overtake. Kwa nini? Maana marango yamelishinda kanisa. Umeanza kunielewa ninachokisema? Maana yake aliposema siku za mwisho maarifa yataongezeka, maana yake sio maarifa ya kimungu. Kwa hiyo kama maarifa yataongezeka, maarifa ya Mungu yatapungua. Hiyo ni moja. Mbili, watu watafundishwa kwa maarifa ya kidunia namna ya kumtafuta Mungu, lakini hawatapewa maarifa ya kumfikia Mungu. Nasema hivi, unisikilize vizuri, maana Biblia imesema hivi, wengi watajitakasa na wengi kujifanya. Mungu anaposema kujifanya, maana yake ni kitu ambacho wanaigiza. Wanaigiza kuwa watakatifu, lakini usema ukweli wako kwenye tanzi na kongwa la watu. Kwa hiyo watu wanatwikwa kongwa. Kwa nini? Ufunguo umeondoka, umechomolewa. Sasa tutaujua huo ufunguo ni upi? Huo ambao Yesu alimwambia Petro, nitakupa wewe ufunguo. Haleluya. Sasa angalia, nimesema hivi, siku za mwisho maarifa yakiongezeka, maana yake wenye maarifa ya Mungu watapungua. Kwa hiyo wakipungua, uharibifu utakuwa mkubwa kuliko wingi wa wajifanyao kuwa watakatifu kuwa mkubwa. Yaani kwamba wajifanyao kuwa watakatifu watakuwa ni wengi sana duniani, kila kona wanamtafuta Mungu, ila uwezo wa kuondoa uharibifu Lile giza liondoke, hawatakuwa nao. Kwa nini? Maana maarifa yaliyoinuka yameinuka kumtafuta Mungu, lakini sio kumfikia Mungu alipo. Kwa hiyo yatakuwa yanawafundisha namna ya kumtafuta Mungu, lakini si namna ya kumkaribia. Kwa nini? Kwa sababu kumkaribia inakuhitaji uwe na ufunguo ndio umkaribie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Yesu aliposema nitakupa funguo, maana yake unakuwa ukiwa na hizo funguo, unakuwa na mamlaka juu ya eneo uliloko na nchi uliopo. Jambo la pili, unakuwa na mamlaka mpaka kwenye ufalme wa mbinguni. Ili sasa, ili ukiamua lolote kulifanya duniani linaloshabiana na ufalme wa mbinguni, mbinguni wanatekeleza kama ulivyoamua. Ndivyo Yesu alivyomwambia Petro. Tuko pamoja? Sasa cheki, maarifa ya dunia yatakapoinuka, alikuwa anaonyeshwa Danieli, yatavunja zile nguvu za watu kuwa washirika na waamuzi wa mambo ya ufalme wa Mungu, yasitokee duniani. Kwa hiyo zitachomolewa zile funguo. Sasa funguo hizo ni nini? Funguo hizo ni nini? Funguo hizo, namba moja, funguo alizozisema Yesu atampa Petro na wenzie, alimaanisha maarifa ya mbinguni atapewa kama ufunguo. Au Yesu alipomaanisha funguo, nitakupa funguo, maana yake alimaanisha ufahamu wa mbinguni wenye kujua majira yaliyoingia ni aina gani. Namba moja, atapewa ufahamu wa kujua anachopaswa kutenda ndani ya hayo majira yaliyompata. Namba mbili, atajulishwa ndani ya ufahamu wake matokeo ya hicho anachopaswa kukitenda ndani ya majira hayo aliyofahamishwa. Watu wanasema kweli, ngoja nirudie, utaelewa tu. Nasema hivi, kilichomfanya Petro amjue Yesu kuwa ni Kristo, aliambiwa ni Baba amekufunulia. Kwa hiyo Baba ndo kampa ufahamu au maarifa, akamjulisha. Kwa hiyo yale maarifa yakamfunulia Petro, yakamwambia huyu ni Kristo. Sasa cheki, alipojua kuwa ni Kristo, alipowataka watoke kama wale wengine waliporudi nyuma. Ukitaka kujua, ngoja nikuonyeshe. Wakati Yesu anafundisha wanafunzi na yale makutano kwenye Yohana sura ya 6 na ya 7 na ya 8,
Biblia inasema hivi, Yesu aliposema msipokula mwili wangu
na kunywa damu yangu mtakufa na dhambi zenu, hamtakuwa na uzima milele. Wale watu wakachoka, wakasema haiwezekani, tuwezaje kula mwili wa huyu jamaa na kunywa damu yake? Huyu jamaa anadharau. Biblia inasema kundi kubwa likajikata likarudi nyuma, si ndio? Okay. Akawageukia wanafunzi wake akawauliza hivi, na nyinyi mnataka kuondoka?
Petro akajibu akamwambia, tuende wapi Bwana, ikiwa kwako kuna neno la uzima? Swali linakuja hivi, wale lile neno lililotamkwa na Yesu alionekana kuwa ni kijana mwenye dharau, kuambia watu wanywe damu yake na kula mwili wake, si ndio? Halafu Petro alifunuliwa na nani kujua kwamba hilo neno alilolisema Yesu sio mwili kama mwili na sio damu kama damu, bali ni neno halafu ni uzima umo ndani? Ni nani? Maana yake ni maarifa aliyokuwa tayari ameshajulishwa. Kwa hiyo alipojua kwamba huyu ni Kristo, akajua majira haya neno analolisema ni la uzima, tunapaswa kulifuata na wala sio kuliacha. Hivi mnanielewa ninachokisema? Nasema hivi, nimesema hivi, Mungu akikupa maarifa, aliposema nitakupa funguo za ufalme, Yesu alimaanisha maarifa ya mbinguni au ufahamu wa mbinguni wenye kujua. Kwa hiyo ni sawasawa na jinsi ambavyo Petro alijulishwa kwamba huyu ni Kristo. Kwa hiyo akajua, Petro akajua kwamba kumbe huyu ni Yesu. Kwa hiyo kama ni Yesu huyu, basi analo neno la uzima, hatupaswi kumwacha. Jambo la pili ni hili. Walipojua kuwa ni Kristo, ndipo akawaambia, kwa kuwa mmejua kwamba mimi ni nani, mmeelewa na majira niliyomo kwamba mimi lazima nife. Kwa hiyo msiwaambie watu sasa hivi mpaka nife. Kwa hiyo wakajua kabisa kwamba huyu ndiye Kristo na ndiye aliyeandikiwa kufa, ndo huyu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende kwenye maandiko ili nikuthibitishie ninayoyanena. Luka sura ya 11. Luka 11. Luka 11 ule mstari wa 52 unasema hivi: ole wenu enyi wanasheria, kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa, wenyewe hamkuingia, na wale waliokuwa wakiingia mmewazuia. Hebu angalia alivyosema. Amesema hivi, wale ni wanasheria waijua sheria ya Torati, ila hawana maarifa ya kujua mwenye sheria hiyo ndo yule wanayesema naye. Kwa hiyo ni sawasawa na Petro alivyoambiwa, si mwili wako wala ufahamu wako uliokufunulia, bali ni Baba. Hivi mmeanza kunielewa sasa? Kwa hiyo Yesu aliposema nitakupa ufunguo, alimaanisha nitakupa maarifa zaidi, ili ukiwa duniani utajua cha kufanya na mbinguni tutafuata hicho utakachojua kukifanya. Mbili, tutakupa ufahamu ambacho utakachokiamua kitokee kutoka mbinguni kuja duniani, na sisi tutafuata Hivyo hivyo. Kwa nini? Maana maarifa yako yameelewa sisi tunachotaka kufanya muda huo huku mbinguni kuja duniani. Kwa hiyo tutafanya. Ndio maana akaambiwa utakalolifunga litafungwa, utakalolifungua litafunguliwa. Kwa hiyo alichokuwa anamaanisha Yesu ni mtu wake baada ya kujua au baada ya kumfuata huyu ni Yesu. Yesu anachokifanya anampa maarifa au ufahamu. Kwa hiyo aliposema malango ya kuzimu siku ile, sasa nikakuonyesha maana yake mtu mwenye maarifa ya Mungu na ufahamu wa Mungu ni ngumu sana kupokea mawazo tofauti na wazo la Mungu. Ni ngumu sana kupokea ufahamu mwingine kama ana ufahamu wa Mungu. Ni ngumu sana kupokea hekima nyingine ikiwa na hekima ya Mungu. Kwa hiyo ni ngumu sana kuzimu kumwangusha, kwa sababu itatumia kazi ngumu sana. Maana hata shetani alimwingia Yesu kwenye mawazo wakati anamwambia ukiwa mwana wa Mungu badilisha jiwe hili liwe mkate. Yalikuwa ni mawazo kutoka gizani, sio picha kama picha ya nyoka walivyoandika. Hao ni wanafilosofi na wasomi wa teknolojia walioweza kuigiza maisha ya Yesu, wakaonyesha shetani ni nyoka, lakini kiukweli shetani sio nyoka. Shetani alikuwa malaika, tena alikuwa malaika mwema mwenye kuongoza sifa. Kwa hiyo malaika ni roho, ambavyo roho aweza kumwingia mtu akamtumia mwili wake, ndivyo shetani naye huingia ndani ya kiumbe chochote akakitumia. Ndivyo alivyoingia Edeni baada ya kukuta ni nani mwenye mwerevu na mwenye uwezo wa kuongea na mwanadamu, akaona ni nyoka, akaingia ndani ya nyoka. Kwa hiyo wakati Yesu ameketi kwenye jiwe akiwa na njaa, mawazo ya kutafuta chakula yakiwa yanatembea ndani yake, ghafla likainuka wazo jipya likimwambia, wewe si ni mwana wa Mungu? Na akajua kabisa kwamba ni kweli, mimi nina uwezo, maana ni mwana wa Mungu na sina dhambi, njia zangu ni nyeupe. Lile wazo likaanza kumhubiri Yesu likimwambia, basi badilisha jiwe liwe mkate. Sasa cheki, alichokishinda Yesu ni ufahamu wa kujua neno hili kwa wakati huu nikiwa kwenye tatizo hili limetoka wapi. Alipogundua akajua neno hili limetoka kwa shetani, maana Bwana hajaniambia kwamba naweza kubadilisha jiwe siku nikitoka kwenye maombi. Kwa hiyo alipojua namna hiyo akamshinda shetani kwa ufahamu. Unanisikia? Kwa hiyo akasema hivi, ndivyo watu wangu nitawapa. Angalia Hosea, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa cheki, mtu yoyote akiokoka akampokea Yesu, Roho wa Mungu akaja ndani, kitu cha kwanza anachoingiziwa ni maarifa, ni ufahamu wa mbinguni, ili aweze kuchambua sauti za mashetani na sauti ya Mungu ili asianguke. Watu hawajanielewa. Rika shakara shakara. Unajua kwa nini watu sasa hivi wanayumbishwa na nabii nyingi zinazotokea huku duniani? Huyu anasema hivi, huyu amesema hivi, na watu wamefika mahali wengine wanakata tamaa na kuendelea na safari ya maombi, na wengine wanakata tamaa wanasema, acha tuache bana, sasa Mungu anatuchanganya. Mungu hakuchanganyi, ila wewe ndio unajichanganya na kuchanganyikiwa, na utachanganyikiwa kweli usipojua Mungu alitangulia kunena nini na Mungu wakati anafanya kazi gani, utachanganyikiwa. Sasa ngoja nikuonyeshe hapa kitu kinachokuja ndani ya mtu ni kitu gani? Wakolosai sura Wakolosai sura ya kwanza, sura ya 3 mstari wa kwanza na Wakolosai sura ya 2 mstari wa kwanza. Sasa tuanzie Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza unasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Hiyo ni namba 1. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Umefichwa katika Mungu. Sasa angalia ule mstari wa 9 au mstari wa 10 unasema hivi, mkivaa utu upya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyewaumba. Kwa hiyo ukiwa na ufahamu unakuwa sawasawa na Mungu alivyo ndani yako. Nasema hivi, ndivyo Biblia imesema. Imesema hivi, mtu mwenye ufahamu mbinguni wakimtazama wanakuwa hawamuoni kama Malendeja. No, wanakuwa wanajiona ni wao, ila wako ndani ya picha ya Malendeja. Kwa hiyo akiongea jambo Malendeja, mbinguni wanalipiga muhuri ndani ya mioyo ya watu, ambavyo sasa angalia, kama sasa hivi watu wanapojaribu kusoma hili neno wanasema Yesu amenitokea. Kwa nini? Maana ni majira yake kuanza kujifunua kwa watu. Kwa hiyo sasa Yesu alichokifanya ili anipe neno hilo nilisikie na nikalipeleke, akanipa kwanza ufahamu wa kuzifahamu nyakati tunazoziingia au tulizoziingia zimebeba kitu gani, ziwe mbaya ziwe nzuri. Sasa cheki, aliponiingizia ufahamu huo nikaanza kufahamu kama anavyofahamu. Kwa hiyo nikaanza kuwaza kama anavyowaza, nikajikuta ninaongea kama anavyoongea. Ghafla akanipa neno likaenda kwa watu wake, akajitokeza. Hivyo umenielewa vizuri? Sasa cheki, anakutaka na wewe urudisha huo ufunguo wa maarifa na ufahamu ili ufanane naye. Ndivyo Biblia imesema. Amesema hivi, mkivaa utu upya unaofanywa upya mpate ufahamu. Upate ufahamu. Jambo la kwanza hilo, sawa sawa na mfano wake yeye aliyewaumba. Kwa hiyo maana yake sasa, ukikosa ufahamu au maarifa ya Mungu unakuwa sio mfano wake yeye, ijapokuwa unamfuata yeye na kumtumikia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia ile sura ya pili, takuja nielewa vizuri. Rika shakarabose. He Mungu, katika jina la Yesu, nasikia nguvu, nasikia nguvu ya Roho. Roho Mtakatifu anatafuta watu wakati huu, nchi hii Awafungue kwenye mitazamo yao ili awaingizie roho wake, ajiingize ndani yao, halafu aingize maarifa ya Mungu, aingize na ufahamu, ili watembee na Mungu katika ufahamu na katika maarifa yaliyo juu, ili wayashushe maarifa yaliyoinuka, yaliyokuja kwa mfano wa kuigiza kimungu, yakiwafanya watu kuwa wasafi, lakini no, ni ngumu mpaka yaingie. Sasa nitakuonyesha unayapataje hayo maarifa au unazipataje hizo funguo. Angalia Wakolosai sura ya 2 mstari wa kwanza inasema hivi: maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyo kuu juhudi yangu nilionayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale Laodikia na wale wasioniona uso wangu katika mwili, ili wafanywe mioyo yao wakiunganishwa katika pendo, wapate utajiri wote. Cheki huo utajiri, sio wa pesa, sio wa magari, sio wa majumba. Sikia, ukiwa na hivi vitu hutaenda kuviomba, bali ufahamu wako utaingia ndani yako, unaanza kujitafasiri, ghafla pesa zinaanza kukufuata. Yesu alisema msiyasumbukie. Kwa nini kanisa linayasumbukia? Ufunguo umechomolewa. Mimi nakwambia mtafute Yesu nawe utamuona. Angalia huyu ndugu aitwaye Paulo, anasema mpate utajiri wote. Angalia huo utajiri unaosemwa ambao anataka watu wawe nao. Wakishakuwa nao utajiri, Roho nakwambia hivi, utaalikwa ikulu za duniani kote. Watasema tupate mtu mwenye ufahamu na roho ya Mungu ndani yake. Mtu kama huyu ambaye ndani yake ana roho wa Mungu anakaa. Wao watasema kwamba huyu ndiyo tuweze kumtumia kwenye mambo yetu ya kiserikali. Hakikisha ukiwekwa kwenye nafasi, ujue ufalme wa Mungu umekaa hapo. Ukikaa ufalme wa Mungu, wale wote wakosaji walio kinyume na wewe wataingizwa kwenye huo ufalme ulipo wewe, ndipo utakapokuwa umewaokoa wenye dhambi jinsi Mungu alivyowaita. Kinachotushinda kuwaleta wenye dhambi si kwa sababu ya kukosekana upako, no, si kwa sababu ya kukosekana neno, ni namna ya kuwaleta hao wenye dhambi na namna ya kupeleka lile neno jinsi watakavyolipokea, kwa sababu linapelekwa kwa ufahamu na maarifa kama ufunguo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo anasema watu wote nataka wapate utajiri. Cheki utajiri. Anasema hivi, wapate utajiri wote wa kufahamu. Cheki, angalia. Wapate utajiri wote wa kufahamu, kwa hakika wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo. Cheki, ndani yake kuna nini? Huyo Yesu ndicho anachokupa wewe, ndicho alichomwambia Petro, ninakupa ufunguo. Ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Hizo ndo unapewa. Umenisikia mwana wa Mungu? Ukimwamini Yesu, hapa ndipo shetani amewafunga watu. Kwa hiyo anawapelekesha anavyotaka, na watu wakisikia wanaingiwa kwenye woga, wanashindwa kujua kwamba Mungu aliwahi kulitenga hili taifa kabla wewe hujazaliwa. Aliwahi kulihesabia haki kabla wewe hujazaliwa. Lilipitishwa kwenye vipindi vya kila aina kabla wewe hujazaliwa. Taifa hili hili liliingizwa kwenye vita kabla wewe hujazaliwa. Lakini sisi tulipozaliwa tukalikuta neno lake lile lile limesimama. Anasema Tanzania nimeichagua kwa ajili ya kuifanya kuwa Sayuni kwa ajili ya mataifa na kuwa mzabibu kwa ajili ya nchi na dunia yote. Watu wakielewa hapo hawatatangatanga. Kwa nini wanababaishwa na kutangatanga? Ni kwa sababu shetani amechomoa ufunguo wa maarifa, amechomoa ufunguo wa ufahamu. Kwa hiyo tunatangatanga na jumbe zinazotoka upande mwingine, tunashindwa kumfuata Yesu. Ghafla zile jumbe tukizisikia zinatuvunja moyo. Sikia, hakuna neno la Mungu hata kama ni lenye ghadhabu linaweza kukuvunja moyo. Ukisikia linakuvunja moyo, ujue limetoka upande wa pili, si la Bwana hilo. Maana Mungu akitangaza ghadhabu anatangaza na rehema. Musa aliambiwa, pisha mbele yangu, taifa hili lote limeniasi ili niliangamize. Lakini Musa hakuvunjika moyo wala hakukata tamaa, bali alijua huu ndio wakati wa kumlingana Bwana na kumtafuta mahali alipo. Huu ndio wakati wa kuyanena maneno ambayo sijawahi kuyanena. Alipoyanena Musa, Yesu akasema hakuna mtu kama Musa. Wakati huu yuko wapi huyo Musa wa sasa? Ufunguo. Sasa cheki, unaupataje huu ufunguo ulionenwa hapa? Ondoa mtazamo wa mambo yatazamayo kimwili, uyaondoe ndani yako, halafu ingiza mtazamo wa Mungu. Hizi funguo, manake maarifa na ufahamu na hekima, zitaingizwa. Zikiingizwa, basi hakuna itakalokushinda hapa duniani. Kwa hiyo toba yako wewe unanisikia, ondoa mtazamo wako wa mambo yatazamayo kimwili, yaliyoinuka kimwili. Ukishaondoa huo mtazamo, ingiza mtazamo wa Kristo kwa mambo yaliyoinuka, ndipo hizi funguo zitaingizwa ndani yako na Roho wa Mungu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema ambayo umetujalia kwa wakati huu, kwa kulinena neno la mbinguni. Maana huu wakati ndio wakati unaozifunua siri za ufalme, watu wapate kuzijua ili wazipokee, wajaze maarifa, hekima na ufahamu, ili mahali popote, ili wakihubiri wahubiri kwa ufahamu huo, ili wakiomba waombe kwa maarifa hayo, ili wakinena kwa lugha wanene kwa hekima hizo, wakipokea wapokee sawasawa na fahamu zao walivyoomba. Maana wale watu walikujua wewe ndiye Mungu, lakini kwenye ufahamu wao walikukataa. Ndivyo Warumi inavyosema, walivyomjua kwamba ndiye Mungu hawakumtukuza wala kumpa heshima na Mungu, na walipokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu naye aliwaacha. Ndivyo wakati huu, Bwana, tunaomba msaada, utusaidie Roho, tusipoweza kugeuka tuweze kugeuka, ili tuupokee huu utajiri. Wakati huu Bwana, ni utajiri wa kanisa, unataka kuufunua ili kanisa liwe na hekima kuliko hekima za Sulemani, liwe na ufahamu kuliko fahamu zote za dunia, liwe na maarifa kuliko maarifa yote yaliyoinuka, liwe na maarifa ya mbingu, ili dunia ikasujudu na kupiga magoti mbele ya kanisa hili. Mungu, katika jina la Yesu, tujalie, tusaidie kwa neema, tuongoze. Baba, na mimi unisaidie kwa kulinena neno kwa ujasiri. Mungu, katika jina la Yesu, na kuwavuta wengi wapate kukuijilia kwa neno hili. Bwana, jifunue juu yao, jifunue ndani yao, Ninajua shetani unataka kulipinga neno hili kwa huyo anayelisikia, kwamba ubadilishe kuwa huo ni uongo na kumfunga tanzi kwenye maandiko yasiyokuwa na uzima ndani yake. Unataka kumfunga ili Roho asimfundishe akalihuisha hilo andiko alilolishika katika jina la Yesu. Na Bwana nakukemee ewe shetani pamoja na mapepo yako katika jina la Yesu. Neema na nuru na hekima za mbingu zikufunike usikiapo injili hii ya uzima wa milele iingie ndani yako katika jina la Yesu Kristo, amen.